Jana usiku nimesoma meseji zao na naona kabisa Azime kamera wapi babu?
Oh, zima kamera basi, zima kamera yako basi.
Kumbe una kazini, kumbe unakuja kufanya upumbavu, si ndio?
Wewe ndio utafanya mambo gani?
Unafanya mambo.
Mambo kimewaka. Bwana mtazamaji. Bwana mambo bwana mambo haya. Bwana mambo.
Oh, usiniambie mimi ndugu yangu, umesikia?
Kwa watu wakampigia simu mwenye mume wake, ndio hivyo kaja kufumaniwa.
Nikujuze tu kwamba tukio hili limetokea maeneo ya Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Njemba kama njemba imekutwa ndani ikiwa na mke wa mtu. Kuna fumaniza ambalo lilitokea maeneo ya Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam, lakini huyu ni moja ya wadada ambao walishuhudia tukio lile ambalo lilitokea pale. Mwanadada alifumaniwa pale akiwa na mume wa mtu, lakini huyu mwanadada ni jirani ambaye anaweza katupa ukweli kuhusu tukio lile ambalo lilitokea pale. Bwana dada, mambo vipi?
Salama tu, kwema.
Wema, mzima?
Mimi mzima.
Habari za maisha?
Salama tu.
Bwana, poleni sana kwa matukio haya bwana yanayoendelea maeneo haya, mambo ya kufumaniana.
Tumeshapoa. Maana ndio hivyo kama mlivyoona.
Yule jamaa ni mpangaji wa hapa eh?
Ndiyo, ni mpangaji mwenzetu. Aliingiza mume wake kaja kaulizia. Sisi tukamwambia yeye yumo. Maana si wenyewe tumeshamchoka. Mke wake akiondoka tu akiacha yani nafasi lazima aingize. Kwa tunajifikiria hivi ni vipi? Humo ndani tumechukua kama gesti. Na tunashindwa kumuelewa jirani yetu huyu.
Ndio tabia zake za kuingiza wanawake ndani.
Yaani ndio tabia zake.
Ana muda gani kwanza tangia aanze kupanga hapa? Tangu aingie kwenye nyumba hii?
Hapa ana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Na wakati anaingia alikuwa na mwanamke?
Wakati anaingia alikuwa hana mwanamke, alikuwa yeye peke yake, lakini alioa huyo mwanamke wake aliye naye sasa hivi. Basi kaondoka, kasema aende mkoani kusalimia wazazi. Kaondoka ndio hivyo, kaanza kuingiza wanawake tena humo ndani. Yaani tunashukuru sana pia hata nyinyi kwa kuja kushuhudia hili tukio, ili kusudi hata wengine wanafanya mambo kama yale waweze kuacha. Wanavyofanya ni vibaya sana, sio vizuri.
Sawa, baada ya tukio lile kutokea vurumai mle ndani, timbwili lilikuwa kubwa kweli kweli mle ndani. Wewe kama jirani labda ulihisi kitu gani?
Yaani mimi niliposikia makelele nikajua tu kwamba huyu kafumaniwa. Maana tulikuwa tunasikia kafumaniwa na mwanamume, mke wa mtu, mke wa mtu kafumaniwa, kafumaniwa. Mimi kutoka nje hivi kuangalia kweli yuko kifua wazi. Nikasema hapa kimeumana. Kimeumana kweli kweli. Ndio kama hivyo mlivyoona pia na nyinyi. Nikasema haya.
Unadhani kitu gani ambacho kinapelekea ama kilipelekea kijana huyu kuamua kuingiza wanawake wa kila aina huko ndani? Labda kitu gani ambacho kilikuwa kinamsukuma zaidi mpaka kuweza kuingiza wanawake wa kila aina huko ndani?
Yaani hizo ni tamaa tu, maana mke wake mwenyewe ukimuona ni mzuri haswa na ni tofauti kweli nao walete humo ndani. Lakini nashangaa anaingiza wanawake ndani na mimi nikajua hizo ni tamaa tu, yani tamaa za mwili tu zinazompelekea kuingiza kubadili wanawake kila aina. Unaona?
Kijana ana tamaa za wanawake.
Ana tamaa za wanawake sana.
Wengine wanasema kwamba kijana ana pesa nyingi sana, yani kijana anatumia pesa za kuweza kuwashawishi wanawake mpaka wanaamua kumkubali, kwa sababu kijana siku hizi kama una pesa anakwambia mwanamke hawezi kuingia mikononi mwako. Kwa hiyo ni pesa ambazo zinamsumbua kijana mpaka kuweza kuwashawishi wadada wengi kuingia mikononi mwake.
Ni kweli yeye pesa anayo. Sasa na sisi wanawake tukijirahisi kweli tunaingia mikono yote, miguu yote, ili kuweza kuchukua hela zake. Hela zake ndio hivyo, anawataga hela zake anakuja kuchukua. Ndio anawaingiza humo ndani. Ndio.
Kwa hiyo pesa zinamsumbua kijana.
Pesa ndio zinamsumbua.
Ni mara yake ya kwanza kufumaniwa ama ni mara ya pili kufumaniwa? Maana sisi tumekuja hapa hatufahamu kama alishawahi kufumaniwa tena ama ndo mara yake ya kwanza kabisa amefumaniwa leo.
Ni kweli wanasema siku za mwizi ni 40. Kufumaniwa ndio mara ya kwanza leo, lakini kwa kubadili wanawake huwa tunaona. Kipindi mke wake kama hayupo ameenda kazini anaingiza. Ndio kama hivyo amesafiri anaingiza. Lakini kufumaniwa ndio mara ya kwanza leo.
Mara ya kwanza kijana akafumaniwa, njemba imefumaniwa mara ya kwanza.
Ndio kafumaniwa mara ya kwanza. Ndio maana ukawa na watu wakajaa hivyo wakasema leo ndio imepatikana huyu. Ndio.
Njemba kama njemba ilikuwa imetuna na baby baby ndani.
Alikuwa naye
Sema yule mtoto naye pisikali, yule mtoto naye.
piskali sana, lakini amfikii mke wake.
We.
Mke wake ndio zaidi. Sema ndio hivyo tamaa tu yani.
Yule mwanamke aliyeingia kule ndani na ukilinganisha na mke wa jamani tofauti kabisa.
Ni tofauti. Yaani yule mwanamke mwenyewe namkubali. Mimi mwenyewe nikasome. Yaani mzuri haswa. Kwa anashangaa hata watu wenyewe wanakuja kuangalia mwanamke aliyefumaniwa naye wa aina kama huyu. Unashangaa kweli yani.
Kijana kapendea kitu gani huko?
Kama kapendea weupe weupe, huwezi jua, labda hicho kilemba kafunga. Huwezi jua na Yesu. Unajua nyie wanaume mna kitu kidogo tu yani, mtu unaweza ukamwona hata akiwa anatembea njiani hivi ukimwangalia una kuna kitu ambacho kinaweza kukuvutia wewe ili umfuate ukamtongoza hakubali.
Kwa hiyo binti yule ama mwanadada yule alivyomuona kijana akapagawa kweli kweli.
Ndio alipagaa mpaka muingiza humo ndani, ndio hivyo. Ndio siku zake zimefika kafumaniwa.
Unadhani tukio hili lingekukuta wewe ungekuwa kwenye hali gani? Reaction yake ingekuwaje?
Kwanza mimi mwenyewe ile hofu, ningekuwa na hofu kwanza, nilikuwa nawaza kwamba mbona nimezalilika sana kwa umati wa watu ambao wamenizunguka kuniangalia mimi, halafu mume wangu atanifikiriaje? I say, si mpaka sasa ningekuwa wapi? Hata sielewi.
Kwamba wewe ndio ungefumaniwa.
Mimi ningefumaniwa, si ningekuwa wapi? Hata ningetamani kwanza ardhi yani nichimbe shimo nijifukie ili kusudi nijifiche miongoni wa watu.
Wewe umeolewa?
Ndio.
Unaishi na mume wako humo ndani?
Ndio naishi naye.
Ndani vijana kitu gani ambacho kinawashawishi mpaka wanaamua kuingia kwenye mahusiano na wake za watu?
Yaani kama nilivyokuelezea awali, ni tamaa pia, na mtu ukimkuta anaongelewa kwa kutumia hela, na penyewe ndio inatuponza sana sisi wanawake. Unaona kwamba bora niende kwa huyu, mume wangu hatakuwa hana thamani tena. Lakini hamna, sisi wanawake tujaribu kujichunga, kujilinda yani. Mtu asikudanganyie hela tu. Angalia pia na wewe maisha yako na mume wako yako wapi. Na hizi hela ni hela za kupita. Naona?
Sasa vijana wa kiume wafanye kitu gani ili kuachana kabisa na hizi tabia za kudeti na wanawake za watu?
Yaani wavulana cha kufanya, hebu walizike na wake zao wanaoishi nao ndani. Ukishampenda mke wako, basi pale utakuwa huna mtamaa tena za nje za kwenda kufanya tena mwanamke mwingine wa nje.
Mabinti nao wafanye kitu gani sasa? Maana wao ndo
Mabinti nao walioolewa, tuwapende waume zetu, tuwathamini, tuachane na tamaa za kwamba mtu akaja kudanganyia hela. Hamna, hizi hela ni hela za kutafutwa. Pia hata wewe mume wako anaweza akazipata hizo hela kuletea ndani mkatumia wote. Tuache tamaa.
tamaa ni mbaya.
Tamaa ni mbaya sana, ndo kama hivyo sasa.
Watu wanazalilika, wanakunjana ngumi nini.
Wanazalilika, wanapigana, naona ndio sio vizuri. Hebu jaribu kulinda familia yako. Jaribu kumhendo mume wako hata kama akiwa hana hela. Uwe mkubali tu ni mume wangu, hata kama mkinywa uji. Jua kesho mtapata, mtapika ugali, mtakula vizuri. Tusiangalie eti kwamba leo nimelala njaa, niende kwa fulani, niende nikatafute hela au nitongozwe nikatafute hela kuzalisha mwili wako. Sio vizuri kivile.
Sawa, bwana mtazamaji, ni kwamba bila shaka umeshaona na umeelewa kitu ambacho mwanadada ambaye ni jirani wa yule mwanadada ambaye alifumaniwa hapa ndani. Dada kafunguka vitu vingi sana kuhusu tukio zima ambalo liliendelea hapa, na mtazamaji, huenda kuna kitu ambacho umejifunza kwa mwanadada hapa alichoongea kwamba jamani, wadada wajitahidi wawe wanalizika na vile vitu ambavyo wanavipata kutoka kwa waume zao, lakini pia wanaume nao wajitahidi kuwaridhisha wake zao. Yaani mwanaume kama umridhishi mke wako, lazima mkewe aweze kuchepuka, au sio?
Ndio.
Wewe unajivunia nini kwa mume wako? Unajivunia nini kwa mzee baba uliye naye?
Najivunia kwanza ananipenda na mimi nampenda, namthamini na yeye ananithamini. Chochote atakacholeta kile kidogo napokea, namwambia baba asante, na kesho ili apate nguvu za kwenda kutafuta tena kuniletea. Ndio.
Inasemekana kwamba yule mwanaume ambaye alifumaniwa na yule mwanamke ameshaoteshwa mshipa tayari saizi. Shipa limeota.
Hilo limeshaota kwa ananing'iniza. Tunamuona yupo tu sasa hivi amekaa, hana lolote, lakini angelinda nafsi yake, tamaa zake, asingekuwa vile. Pia hata vijana wenzao wanamwangalia kwa kumshangaa sana kwamba ni kipi alicho kitamani kwa yule mwanamke, kaacha mke wake mzuri kama yule.
Shukrani sana.
Asante.
Jana usiku nimesoma meseji zao na naona kabisa kufanya mtu kama wewe.
Zima kamera basi, zima kamera yako basi.
Azime kamera wapi babu? Kumbe unaga unaenda kazini, kumbe unakuja kufanya upumbavu, si ndio?
Mbona tunafanya mambo gani?
Unafanya mambo.
Mambo kimewaka. Bwana mtazamaji. Bwana mambo bwana mambo haya. Bwana mambo.
Oh, usiniambie mimi ndugu yangu umesikia?
Kwa watu wakampigia simu mwenye mume wake, ndio hivyo kaja kufumaniwa.
Nikujuze tu kwamba tukio hili limetokea maeneo ya Mtoni Mtongani, jijini Dar es Salaam. Njemba kama njemba imekutwa ndani ikiwa na mke wa mtu.